Vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini nataka tukupe mambo 7 muhimu sana ambayo yatakufaa kuyazingatia unavyoingia katika majadiliano ya aina yoyote, yawe majadiliano ya kibiashara, majadiliano ya maskani tu na wana mnajadiliana mambo, lakini hizo kanuni lazima uzizingatie. Ukizizingatia hizo, kila sehemu watakuwa wanakukubali, yani wanaona huyu mwamba yuko vizuri, huyu mwamba tunaweza tukazungumza naye, hata kama hauna detail nyingi sana, lakini kwa sababu tu unazingatia, yani umechukua precaution zote muhimu za kwamba mimi naenda kwenye majadiliano, kwa hiyo lazima nizingatie hiki na hiki na hiki na hiki. Hicho ndo ambacho tunakuambia sisi kama Kurasa ya Ushindi. Tip namba 1, katika mazungumzo yoyote yale hasa ya kibiashara, mazungumzo yoyote yale hasa ya kibiashara, hakikisha una diary na kalamu. Hakikisha una diary na kalamu. Na kama uko kidigitali, basi hakikisha kama una iPad yako umeset kwenye note pale kwa ajili ya kuchukua note. Hiyo ni credit namba 1, itakuongezea thamani na watu wakaona, aha, kumbe huyu bwana amekuja kwenye mazungumzo akiwa amejiandaa na anaamini atakachokipokea hapa kitakuwa ni kitu positive, kitamsaidia katika maisha yake. Kama utaenda kwenye meza ya mazungumzo, meza ya majadiliano, mzee upo tu kishikaji, watu wanaona poa, huyu mwamba amekuja tu. Sasa kama unaweza kaenda hivyo, unaweza kukosa hata deal, unaweza kukosa mchakato kwa sababu tu unaonekana kama hauko serious hivi na mazungumzo ambayo mnaenda kuyazungumza. Tip namba 2, katika majadiliano yoyote jifunze kuwa mjenga hoja mzuri ambayo una uwezo wa kukubali kuto kukubaliana kwa hoja. Usiingie kwenye mazungumzo ukiwa na majibu yako, umeshachukua upande wako. Hakuna majadiliano ambayo wewe atakusaidia na utatoka ukiwa mtu bora. Lakini kama umeingia, kama kitu hukubaliana nacho, unaweza ukajenga hoja. Lakini katika mazungumzo yote nikukumbushe kwamba walio wengi huwa wanapewa. Kwa kama hoja yako haijakubalika, uwe tayari kukubaliana na hoja ambazo wengi wamezikubali. Hapo watu wengi wamefeli sana, kwamba kwa sababu mimi bwana wazo langu halijachukuliwa, mimi naona bwana ule mchongo sio mchongo. Haina maana hivyo. Kuwa simple, kubali kwamba sometimes hoja yangu inaweza ikawa haijafikia viwango vya hoja za watu wengine. Kwa leo nakubaliana na hoja za wenzangu ili mimi nitoke niende nikajipange, niandae hoja nyingine ambazo huenda next time nitakuja kuwashawishi na watakubali. Tip namba 3, ruhusu watu wengine wazungumze. Usio wewe mzungumzaji sana na wewe mwenyewe mtoa suluhu. Kubali kusikiliza watu wengine wanaongea nini. Kubali kusikiliza sana kuliko kuongea sana. Ukisikiliza sana itakusaidia kudigest kile walichozungumza watu wengi, alafu wewe ukipata nafasi ya kwenda kuzungumza, basi unaweza kuzungumza kitu ambacho hakitaleta mikinzano within, hakitaleta watu kuona mbona hii jamaa kama anataka kulazimisha hivi jambo. Lakini kama umewasikiliza mtu wa kwanza, wa pili mpaka watu 15, alafu wewe mtu wa 16 unakuja kuzungumza jambo, tayari utakuwa umeshapata vitu vingi sana, umejifunza na hauwezi kuwa judgmental. Utakuwa unajua kabisa, okay, hapa naweza nikajenga suluhu ya namna gani. Epuka kuwa muongeaji sana, jifunze kuwa msikilizaji mzuri, itakusaidia kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukajenga hoja yako. Hiyo ni tip namba 3. Bwana, tip namba 4, usikubali kuwa wewe ndio mzungumzaji. Yaani watu wakaambia, oh mwanangu wewe bwana Alex wewe ndio zungumza bwana, Alex wewe ndio zungumza. Hapana. Tengeneza ushirikiano mzuri na washiriki wote, wale ambao wanatoa maoni yao na wale ambao hawatoi maoni yao. Cooperate with them. Yaani heshimu kila mmoja ambao yupo kwenye ile ukumbi wako wa mazungumzo, kama ni podium, heshimu kila mtu aliyopo pale. Lakini pia heshimu watu ambao hawapendi kutoa maoni yao. Watu wote ambao huwa hawapendi kutoa maoni yao hadharani, Ni watu ambao huwa wanaenda kuwamaliza watu kwenye ballot box, kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo wewe kama utawaheshimu wenzako, hata wale ambao hawajatoa maoni, wakati unawazungumza unawazungumzia bwana, kuna watu wengine wana maoni yao, lakini wametulia tu hapo walipo, huenda wanatuunga mkono au hawatuungi mkono, we respect them. Ukizungumza hivyo, hata yule ambaye alinyamaza kimya wakati wa kura atakupigia kura. So that's a win. That's a winning side. Kwa hiyo waheshimu wale wote ambao hawazungumzi, hao huwa wanakuja kutoa maamuzi magumu sana kwenye ballot box. Tip namba 5. Ingawa kila mtu kwenye mazungumzo ni muhimu, hata kwenye mkutano, kwenye nini, kila mmoja, kila mshiriki ana umuhimu wake, lakini haiondoi ukweli kwamba kuna namba 1, namba 2, namba 3 na wengine. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kutambua namba 1 wako, namba 2 yako, namba 2 wako, namba 3 wako, kwa vigezo ambavyo labda vipo kikatiba, kwa vigezo ambavyo vipo labda kimuundo, kwa vigezo ambavyo vipo pale kielimu, pale unaona labda amekaa MD, anakuja nani na nini. Respect. Hata kama mpo watu 900 lakini atakuwepo namba 1. Jifunze kuheshimu huyo namba 1 ambayo kwa wakati huo pale ndio labda senior wenu, ndio kiongozi wenu na nini. Usipeleke ujuaji hata kwa wale ambao wana position kuliko wewe. Respect their position, hata kama una uwezo kuliko yeye, lakini heshimu ile namba 1 yake. Kama wewe ni namba 3, agree kwamba wewe ni namba 3. Pigania ili uje ufike namba 1. Lakini usijione unauelewa sana, mjuaji sana, ambako unaona namba 3, namba 1 kitu gani bwana? Yule bwana ana hivi na hivi, mimi na elimu sana. Yeye nini? Hapana, haiko hivyo. Na watu wengi wanafeli sana kwa sababu ile ya kujisikia, kujiona kwamba ni nini, kwani huyo nini bwana? Mtu ambaye yupo namba 1 ni namba 1 tu. Mtu ambaye ni namba 2 ni namba 2 tu. Respect positions. Tip namba 6. Makundi mawili, wazungumzaji sana na wale ambao hawazungumzi sana. Hiyo ina challenge katika decision making. Kundi la wazungumzaji sana unawaelewa haraka. Kundi ambalo hawazungumzi sana, hawa wananyamaza kimya, hao huwezi kuwaelewa kwamba wao wanataka kuchukua direction gani. Kwa hiyo uwe na mbinu moja hivi unavyoingia kwenye mazungumzo yoyote. Waogope sana watu ambao hawaongei sana, kwa sababu hujui ambacho wanataka kuja kufanya hapo baadaye. Kwa hiyo ukiona kuna watu wanaongea sana na ambao watu hawaongei sana, wewe side tu chukua upande wa watu ambao hawaongei sana kwa sababu hujawajua. Lakini wale ambao wanazungumza sana, tayari unakuwa umeshawajua, ushaelewa uwezo wa uelewa wao na kila kitu. Kwa hiyo hata wewe chagua upande, usiwe mtu wa kuzungumza sana, kuwa mtu wa maneno machache, matendo mengi. Hiyo itakusaidia sana hata unavyokuwa katika mazungumzo ya aina yoyote ile. Tip namba 7. Majadiliano yoyote yale ambayo yanamalizika bila maswali, bila manunguniko, bila pongezi, basi jua kabisa ama kama nilikuwa nazungumza sikueleweka, au tulikuwa tunajadiliana, majadiliano hayajakaa poa, kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mwandaaji, kama wewe ulikuwa ni mzungumzaji, unaweza ukajiexamine tu kwamba nimezungumza labda dakika 40, lakini sijapata comment, sijapata swali, sijapata nini, yani sijapata chochote. Watu wamesikiliza afu wamekausha. Hapo kuna nongwa, hapo kuna shida, hapo kuna changamoto. Tunazungumza ili tushirikishane na watu wengine. Sasa kama wewe ndio umekuwa mzungumzaji, wengine watashiriki labda kwa comment zao, kwa maoni yao na kwa maswali yako. Sasa kama hakuna maswali, hakuna comment ya aina yoyote na mjadala umekamilika, nenda kajipange upya kwa ajili ya kuhakikisha unaweza ukagusa mioyo ya watu, maana ukigusa mioyo ya watu ni rahisi mtu kuzungumza kuliko kugusa akili za watu. Ukigusa akili za watu, watu wanaweza kukukalia kimya, lakini ukigusa mioyo yao wanajua kabisa kuna mtu kazungumza na akazungumza kitu muhimu sana. Kwa hiyo kuwa tayari kupokea challenge, maswali, Kuwa tayari kupokea maswali yao na kuwa tayari kutoa majawabu ya maswali yao, kwa sababu wewe ndio ulisimama mbele kwa ajili ya kuhakikisha unatoa kile ambacho ulikuwa unaamini, unakifahamu, unashare na watu wengine. Hizo ndio tipu 7 muhimu sana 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 za kuzingatia kama unataka kuingia kwenye majadiliano ya aina yoyote. Haijalishi kama ni majadiliano ya kifamilia, majadiliano ya kibiashara, majadiliano ya kitaasisi, ya kiimani, majadiliano ya aina yoyote haya, lazima uzingatie hizo tipu 7 ambazo sisi kama Kurasa ya Ushindi tunaamini ni tip muhimu sana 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 kabisa. Mimi ni Alex Nyaganilwa, hii ni Kurasa ya Ushindi 2023. Tunakwambia upendo kwa vitendo, jitafute.